Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo nataka nikufundishe kwamba ili upate ulinzi wa Bwana lazima uondoe hila kwenye maisha yako, lakini ili upate neema ya Mungu lazima uamini kwamba Mungu yupo kwa ajili ya kukuokoa. Kwa hiyo tenda mambo yanayompendeza. Ukisoma Zaburi ya 116 mstari wa 5 hadi wa 6 anakuambia hivi kwamba Bwana ni mwenye neema na haki, naam, Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila, na alidhirika akaniokoa. Kwa hiyo kumbe unaweza udhirike uokolewe kwa sababu huna hila ndani yako. Wakristo wengi sana tunaenda kanisani, lakini tuna hila ndani yetu, tuna chuki ndani yetu, tuna mawazo mabaya ndani yetu, hatuna imani ndani yetu. Maisha yoyote ya hivyo lazima uwe tayari kuomba rehema ili Mungu akusamehe kila wakati. Tunatenda dhambi sana, tunakufuru sana, tunawaza mabaya sana, tunawahukumu wengine sana, hatujitoi na kuwasaidia watoto yatima na wajane sana. Tunaishi maisha ambayo hatujitoi kwa ajili ya Mungu. Watu wengi tunatoa ili tuonekane na watu. Watu wengi tunatoa ili sisi dunia itujue, lakini wewe si mtu wa duniani hapa, si mtu wa duniani hapa. Unachotakiwa wewe sasa hivi ni kwanza kuamini kwamba wokovu wa Mungu unahitaji leo ukuonee rehema na neema ikuandame. Unachotakiwa, ondoa hila, jisafishe, jitakase, usitende madhambi, anza kuomba rehema kwa Mungu, alafu fanya chochote kitafanikiwa. Watu wengi uchumi unadorora, mafanikio yanadorora, uchumi unadorora, kila kitu chetu kinadorora. Ni kwa sababu sisi mbele ya Mungu pia tumedorora. Leo ukianza kuamini ukaondoa shaka, lolote linawezekana kwake aminie. Na leo Mungu kuna mambo makubwa atayafanya kwenye maisha yako. Kuna hatua za maisha yako zitaanza kubadilika. Kuna vitu vitaanza kutokea ambavyo visivyo vya kawaida. Na Mungu leo anaenda kubadili hatima ya maisha yako na kukupa moyo mpya wa kumpenda na kumjua zaidi. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.